Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu wapendwa, karibuni tena katika darasa la Ustadhi Wembe Online TV. Usiache kusubscribe iwapo wewe bado huja subscribe, basi tunakuomba tunakurai usikose kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata mazuri zaidi katika vipindi vijavyo. Pia usikose kushare ili mwingine na yeye aweze kupata sadaka hii na nyinginezo, ili mtu aweze kujisaidia kwa hali nyingine kwa nyingine, insha Allah taala. Na ndugu zangu katika imani, watu wengi sana wamekuja kwangu kwa ajili ya kutaka msaada mbalimbali, msaada ya kutatua maradhi ama kutibu maradhi, wengine kufanyiwa visomo vya hasadi, kufanyiwa kinga na kadhalika. Pia kuna wale ambao pia wanakuja katika inbox yangu kuniuliza katika kufafanua vile ambavyo nilielekeza katika kuiwezesha talasimu. Ndugu yangu katika imani, nimeeleza kinagobaga katika darasa hilo la kuiwezesha talasimu kuweza kufanya kazi. Na inshallah miongoni mwa yale ambayo nilielekeza kule, leo hii inshallah tutaelezea anzima hii ya mahaba ama ya mapenzi, ya kumvuta mpenzi ama ya kumfanya mpenzi aweze kuja nawe. Ukumbuke ya kwamba talasimu haifanyi kazi bila kuiwezesha. Ati sijui uandike na kuweka tayari kuhangi juu ama kuichoma, no, mpaka uiwezeshe. Kuiwezesha kuna kasa maalumu ama kasa mbalimbali ambazo unasoma kwa ajili ya kuiwezesha talasimu ile ama anzima ile, iwe ya mapenzi, iwe ya biashara, iwe ya nini, lazima kuiwezesha. Leo hii insha Allah taala hapa tutaelekezana katika kufanya mapenzi yawe mepesi, kwa sababu kuna wengine wanasema ya kwamba mume wake amechukuliwa na hawara huko nje, amesahau familia yake, umenipata? Bwana ameenda, hawataki kurudi, akipigiwa simu ama hakuna mawasiliano ya kila siku. Basi insha Allah taala, pia kuna yule mwanamke ambaye yeye ametelekeza familia yake, ameacha watoto akiwa na mume huku, baba amebaki na watoto, alafu yeye ameenda huko kuzunguka ama kujiuza bila yeye kufanya nini bila yeye kuwa karibu na familia yake na kuishi katika hali nzuri. Insha Allah taala basi kuna dua maalumu hapo unayoiona. Dua hii utaiandika katika karatasi au pia katika kitambaa cheupe. Unaweza kuiandika katika karatasi nyeupe au kwenye kitambaa cheupe, lakini ukiandika kwenye karatasi pia ni bora zaidi. Lakini uandishi wake hapa utatumia damu ya njiwa mweupe, utatumia kwa damu ya njiwa mweupe. Umeona? Kwa hiyo unafanya hivyo, lakini utambue ya kwamba Qur'ani haifai kuandikwa kwa najisi, kwa wino wa najisi, utambue hilo. Umeona? Lakini kama ni maandishi mengine yenye hayaeleweki eleweki, si katika Qur'ani, basi unaweza ukaandika. Kwa hiyo hapa anzima hii utaiandika kwa wino wa kutumia wino ama kutumia damu ya njiwa mweupe. Kwa hiyo wino wako uwe ni ndio damu ya njiwa mweupe. Kisha ukishaandika unafanya nini? Ukishaandika utaifusha anzima hiyo kwa kutumia bukhuri ambao ni jawi, ubani jawi na ubani dhukhra, ubani jawi na ubani bukhra. Wakati unaifusha ndiyo unaanza kuiwezesha kwa kusoma dua inayofuata hii. Hapo sasa ndio unawezesha anzima yako hii iweze kufanya kazi, ambapo sasa wakati unafusha unasema Bismillahir Rahmanir Rahim, aksamtu alaikum billahi al-azim al-azam, aksamtu alaikum ya Shamharush. Huyu Shamharush huyu ni khudam maalumu kwa ajili ya mapenzi. Pia anaweza kufanya katika kazi zingine, lakini ukisikia Shamharush al-mahabba basi ndio huyu khudamu. Sasa ndio unamkabidhi ile talasimu yako ama anzima yako. Kwa hiyo utasoma ile wakati unasoma sasa, unasoma hii kasamu hapa, huku unafusha Bukhuri Jawi na ubani dhukhura. Unasema bismillahir rahmanir rahim, aksamtu alaikum billahi alazim alazam, aksamtu alaikum aksamtu alaikum billahi alazim alazam, aksamtu alaika ya Shamharush, aksamtu alaika ya Shamharush bihaqi almalik alghalib alaika amruhu, alaika amruhu sarfiyail, bihaqi almalik alghalib alaika amruhu sarfiyail, an tu'adhibu biladhabi shadidi, an tu'adhibu biladhabi shadidi, wa anna tatbilu wa ana tabtilu wa an tabtilu, samahani, hapa unasema wa an tabtilu kadha wa kadha. Hii kadha wa kadha, sasa wa an tabtilu nani? Sasa unataja jina la yule muhusika unayemtaka arudi nyumbani, unayemtaka kwamba unampenda, unayemtaka ambaye unataka katika mahusiano na yeye. Lakini ukumbuke ya kwamba hapa ni kwa wale wanandoa peke yao. Wapo wewe ni hawaru unafanya haya, Allah astakabalie dua hii. Wa antabtilu, jina la huyo muhusika, bimahabbati, jina lako, walmawaddati wa taati baina sasa baina nani na nani, wewe na huyo. Sasa utataja jina lako ya kwamba baina ya mimi na fulani, baina ya mimi, unataja jina lako na fulani jina lake huyo unayemtaka. Bihaki man qala lisamawati wal ardu atiyan tai'an au karaha qalat ataina ta'iin alwaha alajal as-saat. Ukishamaliza hapo unafanya nini? Kwa hiyo utasoma mara tatu kasamu hii ama anzima hii utaisomea mara tatu, kisha utaichukua uende ukaifunge kama ni juu ya mlango pale, juu ya mlango pale uining'inize, uining'inize. Ushaona? Narudia tena, utasoma kwa namna hii, unasomea dua yako hiyo ambayo umeandika ama anzima hiyo, utaisomea dua hii kwa ajili ya kuiwezesha talasimu yako ama anzima yako hiyo iweze kufanya kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aksamtu alaikum billahi al-azim al-azam, aksamtu alayki ya Shamharush bihaqi al-malik al-ghalib alayka amruhu sarfiyail an tu'adhibu bil'adhabi shadid wa an tabtilu, jina lake unataja jina lake hapo, wa an tabtilu unataja jina lake, bimahabbati unataja jina lako, bimahabbati, kisha unataja jina lako, walmawaddata wa taati baina wewe na yeye, baina wewe na yeye. Sasa unataja wa taati baina jina lako na jina lake, bihaki man qala lisamawati wal ardu atiyan tawan au qar'an au qarhan qalat ataina ta'iin alwah alwah alajal alajal as-saat as-saat. Ushamaliza hapo. Baada ya kumaliza hapo, unaichukua anzima yako hapo, unaenda ukaining'inize aidha juu ya mlango pale ama sehemu yoyote katika nyumba yako, ili ataweze kufika sehemu hiyo. Very simple, very simple.
Yaani ni rahisi sana. Zingatia siku, muda, buhuri na hii dua hapa. Siku ni siku yoyote isipokuwa Jumamosi na Jumanne. Siku unaweza kufanya siku yoyote isipokuwa Jumamosi na Jumanne. Kisha uzingatie masaa ya twaridi, ya zuhura, atwaridi, zuhura, mirikh, mushtara, ushaona, lakini usifanye katika masaa ya zohari. Mpaka hapo nafikiri mmenielewa kabisa. Mwenye swali ataweka kwenye komenti hapo ili niweze kumjibu insha Allahu taala. Ustadhi Wembe hapa kutoka sehemu za Mombasa, Kenya, huku maeneo ya msikiti Bilali Likoni. Tunaweza tukawasiliana kwa nambari zinazopita hapo katika skrini yako. WhatsApp only. WhatsApp, ukinitumia ujumbe nitumie ujumbe katika WhatsApp ama uweke komenti yako, lakini pia unaweza ukanipigia simu moja kwa moja. Usinichatishe, andika tatizo lako lote hapo, kisha nitakujibu. Nafikiri nimeeleweka kutoka hapo. Hii ni Shufaa Herbs Ruqya Center. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.